Mimi nadhani kwa siku ya leo ni siku muhimu sana kwetu LATRA katika utendaji kazi wetu. Utendaji kazi wetu ulikuwa wa taasisi mbili mpaka tuwasiliane na EWURA. Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kwenda kama alivyoeleza mwenyekiti mpaka tuwasiliane na EWURA. Kwa sasa tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja. Tumeongeza ushirikiano, tumekubaliana tushirikiane zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi itatupunguzia ile kusema napiga simu itakuwaje, sijui nitaeleweka sitaeleweka, sasa inakwisha. Ni kwamba EWURA tuko wote, jamani, tunafanya ukaguzi, magari haya hayana sifa 1 2 3. Hiyo itatupunguzia changamoto tulizokuwa tunazipata. Na faida ya kufanya hivi ni nini? Mwenyekiti wa EWURA alikuwa anatamka SUMATRA SUMATRA, anarudia kwa sababu ana kumbukumbu nayo. Sheria ya SUMATRA ilikuwa na mapungufu kidogo ambayo serikali imefanyia kazi. Sheria ya LATRA sasa hivi inatamka kwamba mdhibiti ndiye atakaye certify driver, commercial vehicle driver. Kwa hiyo kuna faida sasa kwamba aha, madereva hawa wakisoma NIT, wakisoma chuo chochote kile, kuna certifier kwamba huyu dereva ana sifa. Ni faida kwa EWURA kwamba anapomkuta dereva na kwenda kujaza mafuta kwenye depot, huyo ni certified driver. Kwa tunafanya kazi kwa pamoja. Wale madereva ambao hawana sifa hawatakuwepo. Kwa sisi mfululizo huu wote wa shughuli zetu tutakuwa ni mzuri na ni wa haraka. Vile vile tuna faida kubwa sana sisi LATRA ndo wenye safety standards za magari. Ha? Sasa magari atakayobeba mafuta lazima yawe yamekidhi viwango hivyo vya ubora wa gari lenyewe. Huyu wa EWURA ana kazi ndogo sasa kwamba aha, LATRA hebu thibitisha hapo, umeshathibitisha basi hili gari hana wasiwasi, linajaza mafuta na kuondoka. Huko njiani wako LATRA, wakiona kuna lolote wanashirikiana na polisi, basi haya mambo yatakwenda vizuri zaidi. Tumekuwa na changamoto za magari mabovu. Yamebeba mafuta linaharibika Chalinze hapo, napoteza muda mwingi sana. Lakini kwa kushirikiana sasa, LATRA na jukumu la kuhakikisha magari yanayobeba mafuta they are roadworthy. Sasa pembeni tuko na EWURA, kutakuwa na tatizo tena. Tutaondoa magari yote ambayo hayana viwango, yatakuwa yanabeba magari yenye viwango tu ndio yatakayobeba mafuta. Tunatarajia matokeo aliyoeleza mwenyekiti, usalama wa mazingira utaongezeka, lakini usalama wa watu wetu, tumepoteza watu wengi sana wamekufa, tumepoteza magari mengi, mali nyingi zimeungua, lakini tukizingatia hivi nilivyoeleza ambavyo viko kwenye sheria ya LATRA, haya yote tulioyazoea kuyaona yataondoka. Ndio matumaini yetu na ndio maana tuko hapa kufanya shughuli hii ya leo.
Kama alivyoeleza mwenzangu wa LATRA, nafikiri ni mafanikio tu ya utekelezaji wa majukumu yetu sisi kama wadhibiti. Kwa historia tukianza zoezi hili tufikisha hapa na historia yake. Kwanza kwa kuna sheria ya mafuta mwaka 2008 ambayo yenyewe ilikuwa inataja majukumu yote ya udhibiti kwenye swala la mafuta, ikiwemo pamoja na usafirishaji, ilikuwa ni jukumu la EWURA. Na zikatengenezwa kanuni mwaka 2010 ambazo zilikuwa zinaelezea ni jinsi gani ya kudhibiti shughuli za usafirishaji wa bidhaa ya mafuta kwa kipindi hicho. Kanuni zile bado zipo za 2010, lakini ilifika mwaka 2015 ikatengenezwa sheria nyingine mpya ya mafuta. Sasa sheria ya mafuta ukiangalia ndani yake imeainisha majukumu sasa. Imeainisha majukumu ya EWURA ambayo itasimamia ubora, upakiaji na usambazaji wa zile bidhaa ya mafuta. Lakini swala la usafirishaji kama chombo cha usafirishaji ikaachwa kwa mdhibiti atakayehusika na shughuli za uchukuzi ambaye sasa ni LATRA. Kwa hiyo majukumu yetu kwa namna moja au nyingine kwa EWURA kama tumepata mwenzetu wa kutusaidia sasa, kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu mwenzangu kutoka LATRA, tumefika mpaka kwenye level ya kuanza kucertify madriver sasa. Kwa hiyo itatusaidia sisi wakati tunafanya shughuli zetu, Tutakuwa tunacheki waliofanya wenzetu wa LATRA na yale yanayotuhusu sisi tutaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini kwa hatua tuliyofikia leo ya kusaini mkataba huu wa kufanya kazi kwa pamoja utatusaidia ili kuweza kuondoa changamoto zote ambazo zipo katika usafirishaji wa bidhaa ya mafuta. Kama alivyosema, watajitahidi kwa upande wao kuondoa magari mabovu kwa barabarani, lakini kuondoa pia wale watendaji ambao hawana sifa stahiki ambazo kufanya hizo shughuli zenyewe. Lakini sisi kama EWURA pia tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba ubora wa bidhaa zile ambazo zinasafirishwa mahali pote pale, kwa sababu hatari inaweza kuwepo pia kwa gari iliyoharibika njiani. Binadamu wana mambo mengi, anaweza kafika kwenye ubora kaonekana kule anapochukulia mafuta, lakini hapo katikati gari linapokuwa limeharibika limekaa muda mrefu, watu wanaweza kaingia vishawishi mbalimbali kuweza kuharibu hata ile bidhaa yenyewe. Kwa hiyo ubora wa ile bidhaa usiweze kuwepo. Kwa hiyo tutashirikiana nao LATRA. Tunashukuru sana kwamba wanaahidi kwamba watafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba hakuna magari mabovu njiani, na watahakikisha kwamba watakuwepo na watendaji ambao wanakidhi vile vigezo vya kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo sisi tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba changamoto zilizopo huko njiani sasa hazitakuwepo, na vyombo vya kusimamia vinajulikana sasa ni LATRA na sisi EWURA ambao tutashirikiana kwa pamoja. Kwa kusema hayo, tunaamini kwamba mkataba huu wa ushirikiano wa kazi utatusukuma zaidi kwenda hapo mbele kuweza kutatua matatizo yaliyopo katika nchi yetu. Asanteni sana.